Yaliyotolewa kwa ufupi sana na naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, mzee wangu Mabodi, lakini pia maneno yaliyotongolezwa kama Bashrafu na naibu katibu mkuu wa Umoja wa Vijana Zanzibar, kimsingi yamebeba robo tatu ya yale niliyokusudia kuyazungumza katika siku hii ya leo. Ndugu vijana, ndugu viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ndugu wananchi, leo tumepata nafasi ya heshima ya pekee kabisa waenzi watu ambao walitoa nafasi zao, wakatoa nafsi zao, wakatoa mali na nguvu zao kuhakikisha heshima tuliyonayo ndani ya taifa hii inapatikana. Heshima hii ya mimi kusimama mbele yenu haifanani hata kidogo na kile ambacho wao walikifanya kwa maslahi ya nchi yetu. Hivyo basi, ile kauli mbiu yetu tunaitoa kila siku kwamba tunaapa, tunaahidi mbele ya chama kwamba mapinduzi tutayalinda mpaka kufa, kiapo hicho tutakiapa kwa vitendo. Na nataka niwaambieni ndugu vijana, katika kuyalinda mapinduzi, katika kuyatetea mapinduzi, hatutokuwa na ulegelege. Ndio maana kila siku nikikutana na nyinyi nasema mimi ni mwenyekiti wa vijana madhubuti, sio mwenyekiti wa vijana biskuti. Ningesema mimi wangesema nimewatusi watu. Lakini nasema na ninarudia, mtu yeyote ambaye hakujua thamani ya mapinduzi tulionayo na akadharau thamani ya wale wanaoyalinda mapinduzi katika serikali hii, muda wake umebaki mdogo sana. Hilo alijue na alifahamu. Alifahamu kwa nini leo tunaheshimiana kwa sababu ya mapinduzi. Leo tunathaminiana kwa sababu ya mapinduzi. Leo watu wanapewa heshima katika ofisi za umma kwa sababu ya mapinduzi. Leo hatujui Mwarabu wala mweusi kwa sababu ya mapinduzi. Kinyume cha hapo, leo tungekuwa ni watu tunaodharaulika ndani ya nchi. Kwa hiyo yoyote mwenye kucheza shere na mapinduzi anacheza shere na sharubu zetu, na hatutomwacha salama. Mheshimiwa Makamu wa Rais na mgeni rasmi, katika sherehe hizi za matembezi ya mapinduzi, kuwa sehemu ya shughuli hii na watu ambao wameyaishi mapinduzi, wameyatumikia mapinduzi na wanayalinda mapinduzi. Leo nina wewe na viongozi wengi waliokaa meza kuu hapa, pamoja na wanachama wenzetu wengi ambao wazazi wao na wao bado ni sehemu ya kuyalinda na kuyatumikia mapinduzi yetu. Ndugu vijana wa Chama cha Mapinduzi, nilipanga niseme yale niliyoyaandika, lakini sasa mnivumilie kwa haya nitakayoyatamka. CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, mapinduzi yamepatikana, lakini mapinduzi yaliyopatikana yameondoa mioyo ya watu, yamepoteza mali za watu, yameondoa udugu wa matajiri na maskini. Leo tumerithi mapinduzi, lazima tukayaenzi mapinduzi kwa kujenga usawa katika jamii yetu. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tusikubali kuwepo na matabaka ndani ya nchi kati ya walionacho na wasiokuwa nacho. Kama tutaweka matabaka ya walionacho na wasiokuwa nacho, walala hoi na walala heri, maana ya mapinduzi kwetu itakuwa haipo. Ndugu vijana wenzangu ndani ya Chama cha Mapinduzi, ili mapinduzi yawe na maana kwetu, lazima tuwaheshimu na tuwaenzi wale wote waliokuwa sehemu ya mapinduzi tulionayo leo. Yawezekana hawana baba leo, hawana mama leo, hawana wajumbe wala nyumba zilizobaki kama historia yao, lakini kuwatamka kwa wema ni dua njema ambayo tunatakiwa tuifanye wakati wote. Ndugu vijana wenzangu, mapinduzi haya yalitaka kugatua maendeleo kwa wananchi. Hivyo ili mapinduzi yawe na maana, vijana wa Chama cha Mapinduzi lazima tuwe sehemu ya mikakati ya maendeleo inayoletwa na serikali zetu. Viongozi wetu wa serikali, utekelezaji wao wa ilani ili uwe na maana, lazima sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tuwe sehemu ya kufanikisha maendeleo kwa maslahi ya watu wetu. Na hili linakwenda sambamba na ushirikiano wetu kwa viongozi, sambamba na kusimamia kazi zinazofanywa na viongozi, na sambamba na kukemea na kuelekeza namna bora ya kuwatumikia watu wetu. Na mnipigie makofi, nimewambia ukweli. Ndugu zangu vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wote nchini, leo tumepata nafasi ya kufanya tafakuri ya wazee wetu na vijana waliokuwepo kabla yetu, waliofanya kazi kubwa ambayo yawezekana kwa umadhubuti wetu tusingeweza. Leo kutafuta kura za CCM watu wanajishauri, kulinda kura za CCM watu wanajishauri, lakini watu waliriski maisha yao, waliriski mali zao, wamekufa leo tunashuhudia makaburi yao. Tuko kwenye neema walioitafuta kwa kupoteza uhai na thamani ya maisha yao. Naibu katibu mkuu wa CCM amesema muhanga, na mimi nasema muhanga. Kama kuna jambo mnatakiwa vijana wa CCM kujituma na kulifanya, sasa ni muda muafaka wa kujitoa muhanga kwa maslahi ya wengine. Ukiogopa cheo changu nitapoteza, watu watanionaje, kesho yangu itakuwaje? Unasahau kwamba kuna watu watuwakuta, lakini historia leo inawatamka.
Kama unahitaji kulinda mahusiano yako na watu, unahitaji kulinda heshima yako, unahitaji kulinda kesho yako, basi jiandae kupoteza ubora wako mbele ya Mungu. Maana kuna watu walipoteza hivyo vyote na leo tunawataja kwa dua na wema mbele ya vikao ambavyo wao hawakushiriki. Kijana madhubuti ni yule ambaye anatamani kubaki katika historia kwa mema aliyofanya kwa nchi yake. Na kijana biskuti ni yule anayefanya mambo ili awafurahishe watu wanaomuona kwa wakati. Mnipigie makofi na waambie ukweli. Ndugu vijana wenzangu wa Chama cha Mapinduzi na vijana wote nchini, ili mapinduzi yetu haya yawe na maana, lazima tutoke mbele pasina uficho, tueleze kazi bora na ya maana inayofanywa na serikali yetu. Leo hatulali, tunakesha kuwaza na kupanga maji yapatikaneje, barabara zijengeje, shule zijengeje, bodi za mikopo zitoeje fedha kwa vijana wenzetu. Hii kazi ili iwe na maana, tokeni mbele mkawaambie watu ni nini tunafanya kwa maslahi yao. Tukiendelea kukaa ndani, unachezea gizani, anakuona nani? Kwa tujitahidi sana kutoka na kusimamia serikali yetu. Lakini pia salamu zimetolewa hapa. Kuna viongozi wa serikali waliopewa dhamana na chama chetu wafanye kazi kwa niaba yetu, wawatumikie watu wetu, eti leo wanakataa kushiriki na sisi katika mambo yetu. Hawa watu wapelekeni salamu, sio za Christmas, waambieni the time is about to come. Ndugu zangu, tunao muda wa kujenga chama chetu. Hatuna muda wa kuhangaika na watu ambao muda wao wa kusimama umekwisha, sasa wanatambaa. Zanzibar simuoni mpinzani, Zanzibar simuoni mshindani wa Chama cha Mapinduzi. Zanzibar ninawaona watu wanaosindikiza demokrasia katika mfumo wa vyama vingi. Na mimi nawaambieni, uimara wetu unaoonekana katika boksi la kura na uimara wetu unaodhihirika katika kasi ya kuleta maendeleo utadhihirika zaidi 2020 kwa 100% ya ushindi wa rais ajaye. Na 100% hizo zitadhihirika kwa wawakilishi wetu, na 100% hizo zitadhihirika kwa maendeleo makubwa ambayo Watanzania na Wazanzibari wote mtajionea. Ndugu zangu, pamoja na kuyaenzi mapinduzi, jengeni utamaduni wa kupendana na kuheshimiana. Leo tunawathamini na kuwaenzi waliokufa kwa ajili yetu, lakini ni masikitiko kiasi gani hatupendani na hatuheshimiani. Waliokufa tunawasema kwa mema, walio hai tunawasema kwa mabaya. Nipigeni makofi na waambieni ukweli. Ili dua zetu kwa waliotanguliwa ziwe na maana, lazima dua zetu kwa walio hai zizidi sana. Tuombeane wema, tutakiane heri. Balozi Seif Iddi na watumishi wa serikali wanafanya kazi kubwa sana, na wakati wote nawaambieni, hakuna ibada ngumu katika ulimwengu kama kutumikia watu. Maana ukiwatendea wema ni maneno, na ukijisahau ukatenda ubaya ni maneno. Kwa hiyo watu wanaofanya kazi ya uongozi wanatakiwa kutiwa moyo zaidi na zaidi wakati wote. Sasa tusigeuze mapinduzi haya kuwa ni kuendeleza utamaduni wa kuwavunja moyo wanaofanya kwa niaba yetu. Tuyatumie mapinduzi haya kujitafakari, kuwatia moyo. Tutumie mapinduzi haya kusema mema ya serikali yetu. Tutumie mapinduzi haya kutumia vikao kutoana kasoro zetu. Tutumie mapinduzi haya kupaza sauti ya wanyonge wenzetu. Leo masikini na watu wa kawaida wanasikika Zanzibar kwa sababu ya heshima tulioletewa na mapinduzi. Leo watu wa kawaida wanateuliwa na wanachaguliwa kwa sababu ya heshima tulioletewa na mapinduzi. Leo vijana wa kawaida wanamiliki biashara na uchumi kwa sababu ya heshima tulioletewa na mapinduzi. Tukayaenzi mapinduzi kwa kufanya zaidi ya ubora ambao ulifanywa na wazee wetu. Ndugu zangu, leo mimi ni nani hata niseme muda mrefu mbele ya makamu wa rais? Kwanza ni mzee wetu, pili kiongozi wetu, tatu ni muumini wa mapinduzi yetu. Bila ya shaka yeye anayo mengi ya kutufundisha sisi makinda katika bahari hii ya mapinduzi na faida zake. Hivyo pasina kupoteza wakati niseme kupitia mapinduzi haya tunatoa heko na pongezi kubwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na tumpigie makofi kwa kazi nzuri. Watanzania tumeendelea kuwa wamoja, mshikamano umeongezeka na maendeleo hayatiliwi shaka. Ametuambia jana yeye si mtu wa siasa sana, na sisi hatutaki siasa sana, tunataka maendeleo, naye anaonekana. Tumpigie makofi rais wetu kwa kazi nzuri. Lakini pia niwaambieni, hapa tulipofika asiyetaka atakuja, maana dawa tunayo sisi na waganga wote wamefunga viringe. Kwa hiyo nawaombeni vijana wa CCM, kama mnavyoona wanaokuja watakuja wengi, na wengine wanashindwa kuja physical, lakini moyoni washakuja pamoja na sisi, watadhihirika katika idadi ya kura 2020. Kwa hiyo niwaombeni ndugu zangu, kazi kubwa inayofanywa na rais wetu tuienzi na tumuombee sana. Lakini Zanzibar, nani asiyejua hekima na uimara wa Dr. Shein katika kuleta maendeleo tulionayo?
Naomba tumsemee mzee wetu, tumuombee dua njema, tumsaidie kuwatumikia watu wa Zanzibar. Dr. Shein anafanya kazi kubwa, na kazi hii lazima tuienzi sisi vijana kwa kujitokeza kusema mema yanayofanywa na serikali hii. Hatuwezi kusema yote leo kwa sababu tupo kwa ajili ya miaka 5, na baada ya miaka 5 mauti yakitutoa watapatikana wengine watafanya. Lakini niwaambieni ndugu zangu, tukafanye kazi. Usia wangu kwa vijana wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wanachama tulionao wanatuunga mkono katika taasisi ya kisiasa. Tujitahidi kukiendesha chama chetu kisiasa. Chama hiki kisiwe mahakama tukawa tunahukumiana kila siku bila kupeana msamaha. Mapinduzi yawe na maana kwa kusameheana. Mapinduzi yawe na maana kwa kutengenezeana kesho. Mapinduzi yawe na maana kwa kuzika makaburi na kutokutoa makaburi nje kila siku. Ndugu zangu, katika chama hiki hakuna mkamilifu. Sisi wote tuna madhaifu. Ifikie wakati tuwe na namna ya kusahihishana iliyo bora, tuwe na namna ya kusahihishana. Kama Mungu amefungua mlango wa toba, sisi ni nani tunahukumu bila kusikiliza watu? Sisi ni nani tunahukumu bila kuwapa watu nafasi ya kujirekebisha? Na Umoja wa Vijana, Mheshimiwa Makamu wa Rais, is a grooming institution, ni sehemu ya kutengeneza watu. Maana yake watu hawa wana mapungufu, watu hawa bado wanajifunza. Kitu pekee tunachokiomba kwa chama na serikali yetu, endeleeni kutulea, endeleeni kutusahihisha, endeleeni kuturekebisha, maana huku tuliko ndio kwanza darasa limeanza, tumekuja kujifunza. Baada ya maelezo haya, jamani, si mko tayari kumsikiliza makamu wa rais? Si maneno yangu yamewatosheni? Nikisema mpaka mwaka itakuwaje? Lakini naomba niwaambieni kitu kimoja cha msingi sana. Cha msingi sana. Tumesema tunaienzi kauli mbiu ya rais wetu kwamba hapa kazi tu. Na mimi mwenyekiti wenu nilishawaambia tukutane. Kwa hiyo hapa ni bashirafu tu, kazi iko site kule. Naomba makamu wangu kwa dakika moja uwasalimie hawa watu hao. Alafu kisha baada ya hapo nitamkaribisha makamu wetu wa rais ili aweze kusema na hadhira hii. Karibu sana makamu.